Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Dianah wa kanisa la United Christian Ministries. Asubuhi njema, Bwana amekuwa mwaminifu. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, ni Baba, nasema asante kwa neno lako, libariki na kuliinua katika jina la Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini. Kitabu ni Kutoka mlango wa 33 mstari wa 15. Maandiko yanasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Musa akaambia Bwana, usipoenda pamoja nasi hatutoki hapa. Hata wewe asubuhi ya leo, neno lako katika kinywa chako ni kwamba Bwana asipoenda pamoja na wewe usitoke mahali ulipo. Maana katika kila jambo tunamtumainia Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu katika kila jambo. Musa akasema kwamba uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mwenyezi Mungu akaambia Musa kwamba nitakapoondoka pamoja na wewe, maisha yako kutapatikana raha, amani na ushindi. Kwa hivyo tunaona kwamba safari zote ambazo tunapoenda tukiwa naye Mwenyezi Mungu tunapata raha. Ni kwa sababu Mungu ni mwelekezi, ni msemaji wetu, ni kiongozi, ni kimbilio na pia ni mlinzi katika kila jambo tunalolifanya. Unachohitaji ni kwamba ni kumwamini Mungu ya kwamba yeye yupo na kwamba uwapa thawabu wale wamtafutao. Unapomtafuta Mwenyezi Mungu katika maisha yako, mambo yanabadilika, yanakuwa sawa na vitu vinakwenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maisha yaliyo na raha ni maisha ambayo unatembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Mtafute Kristo katika maisha yako kila wakati na utaona ushindi. Ambao hujaokoka, mwambie Bwana, leo ni siku ya kukupokea. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetubu dhambi zangu na makosa, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini. Mungu akuongoze, Mungu akubariki na Mungu akujenge katika mwamba usiotingizika. Maana maisha yako mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu, mwenye kibali ni Mwenyezi Mungu. Mtafute Kristo katika maisha yako naye anapatikana. Anasema kwamba mtafute Bwana maadamu anapatikana, muite yeye ataitika, muombe naye atakujibu katika maisha yako. Maana Mungu ni muweza wa kila jambo, ni mwanzilishi aliyeanzilisha, aliumba mbingu na nchi, akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hivyo uko mahali pale ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Mtafute Kristo kila wakati naye atatenda mambo mema. Maandiko yanasema kwamba kwa maana itajulikana kuwa nimempata neema mbele zake, unakwenda pamoja nasi hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Kwa hivyo jitenge naye na mambo ya dunia, tafuta uso wake Mwenyezi Mungu na utapata amani, na Mungu atainua maisha yako kila wakati. Mtegemee Mungu, maana Mungu anasema kwamba yeye ndiye Mungu wa watu wote, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, akwende pamoja na wewe, atangulie katika jambo lolote ambalo unalotenda na utaona ushindi katika maisha yako. Mungu azidi kukubariki na kukuinua, ni kwa sababu umemtegemea katika maisha yake. Unapotaka kunipata, nipate katika media Bishop Dianah Ministries, utapata kila kitu mahali pale. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya msikilizaji, na muombea baraka, amani na ushindi. Muinue, mtakase, atembee katika uwepo wako na aende katika njia zako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki.